Baadhi ya milipuko hatari zaidi ya magonjwa katika historia ilianza na magonjwa yaliyoenea kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Hali hiyo huitwa kuruka kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu au maambukizi kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Zaidi ya asilimia 60 ya magonjwa yote ya kuambukiza kwa binadamu yalianza kwa njia hiyo. Lakini sio yote ni hatari sana. Hata mafua ya kawaida yanaaminika kuwa yalitoka kwa wanyama. Wanasayansi wamekuwa wakifuatilia milipuko ya magonjwa kwa miongo kadhaa, kuanzia magonjwa tunayoyajua tayari hadi yale mapya yanayoendelea kujitokeza.
The number of outbreaks that we're seeing that are happening globally continue to increase.
Sasa kwa nini hali hii inatokea na magonjwa hurukaje kutoka kwa kiumbe mmoja hadi mwingine? Maambukizi yanayoenea kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu huitwa magonjwa ya zunotiki. Husababishwa na vimelea kama vile virusi, bakteria au parasaiti. Ni virusi ambavyo vimesababisha milipuko mingi ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na virusi vya korona, Ebola na Hanta.
Bacteria can be dangerous, but they tend not to spread quite as rapidly and as wildly as viruses do. Viral pathogens have been particularly associated with pandemics. There was the massive pandemic of influenza in 1918. It killed an estimated 20 to 50 million people.
Virusi huhitaji mwenyeji, yaani host, ili kuishi na kuenea. Ili kuambukiza binadamu, lazima kwanza viingie mwilini na vishikamane na seli. Virusi vina protini kwenye uso wake ambazo huviruhusu kuvamia seli. Ni kama ufunguo unaofungua kufuli. Lakini kwa virusi ambavyo huwa vinaambukiza wanyama pekee, ili kuweza kuambukiza binadamu, mara nyingi huhitaji mabadiliko kadhaa ya kijenetiki ama mutations. Virusi vingi hushindwa kupata ufunguo sahihi, lakini mara kirusi kimoja kinapofanikiwa, kinaweza kutumia mifumo ya seli kuzalisha nakala nyingi na kuachilia mamia au hata maelfu ya chembe za virusi ambazo huendelea kuambukiza seli nyingine. Ili virusi vipate njia ya kuingia katika mwili wa binadamu, lazima kuwe na mawasiliano ya karibu au ya moja kwa moja na mwenyeji au host aliyeambukizwa.
So these infections occur when healthy individuals come into direct contact with fluids or meat or even fecal materials from infected animals.
Kila wakati binadamu na wanyama wanapokuwa na mwingiliano, kuna uwezekano fulani kwamba ugonjwa wa zunotiki unaweza kuruka kutoka spishi moja kwenda nyingine.
In many of those instances, we don't really notice because they come and die out. But in some cases, some of these infectious agents, they cause a lot of damage.
Sababu kuu mojawapo ya kuongezeka kwa milipuko ni kwamba binadamu na wanyama wanaishi karibu zaidi kuliko hapo awali.
Now you've got urbanization, you have deforestation, and humans encroaching into areas that have been previously pristine.
Baadhi ya waambukizaji wakubwa wa magonjwa kwa binadamu ni panya na popo, na wao hustawi katika mazingira ya mijini. Na si kwamba tu tuna wanyama wengi zaidi kwenye miji yetu, lakini pia kuna watu wengi. Asilimia 45 ya watu duniani sasa wanaishi katika miji. Hii ni zaidi ya mara mbili yalivyokuwa mwaka 950. Mabadiliko ya tabia nchi na mazingira pia yanaweza kubadilisha makazi na tabia za wanyama.
But we see then changes in where they're coming for food or for water. We see changes in human land use. And again, nothing's happening in a vacuum. All of this is pushing animals and humans closer together.
Juu ya haya yote, katika baadhi ya maeneo, migogoro na kuongezeka kwa gharama za maisha kunaweza kumaanisha kuwa chakula kimekuwa kigumu kupatikana.
People may be forced to do additional things like going for bush meat, what we call wild meat. And so those are now what we could consider to be the pathway towards direct contact because they actually hunt, slaughter, and process that meat from the forest. And so in such a case, you could have initial a few people from those communities getting infected.
Na kile tunachokula sote kinaweza pia kuwa sehemu ya tatizo. Mahitaji ya nyama duniani yanaongezeka kwa kasi.
Ufugaji kwa ajili ya uzalishaji wa nyama umeongezeka mara 5 tangu miaka 1960, ulifikia takriban tani milioni 364 mwaka 2023. Ufugaji wa mifugo kwa kiwango kikubwa kama hiki huongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya wanyama wanaoweza kuwa sehemu ya mnyororo wetu wa chakula, wanaweza kubeba magonjwa ya kuambukiza. Hii inaongeza mara nyingi uwezekano wa kutokea kwa milipuko. Kutokana na hali hii ya kuongezeka kwa tishio la milipuko ya magonjwa ya zunotiki, jitihada za kimataifa katika utafiti na maendeleo ya chanjo zinaendelea.
In the last 20 years, several of these viruses that are high consequence pathogens have become vaccine preventable diseases. As time goes on, we will see more opportunities for these to be held at bay with vaccines. There is still a lot of work to be done.
Sehemu ya kazi hiyo inalenga kujiandaa kwa kile kinachoitwa ugonjwa X. Hili ni jina linalopewa virusi ambavyo binadamu hawajawahi kukutana navyo bado na vinaweza kusababisha janga la baadaye. Wanasayansi wanatabiri huenda vikatoka kwa wanyama.
So part of the process of preparing for that is to develop vaccines that we think we can easily just slot in the genetic code of a new virus as soon as that's discovered. So rapid vaccine development is one of the main responses we can make to disease X.
Na pia miundombinu imara ya huduma za afya ni muhimu sana katika hili.
Well, you can't stop diseases from spilling over from animals to humans. What you can do is get in front of them faster and to be able to have the infrastructure and logistics and trained professionals. So you're not going to stop diseases from spreading, but you can stop outbreaks from becoming epidemics and potentially pandemics.